Ni kweli nusu mtu, lakini nampenda. Ni kweli nusu mtu, napenda jinsi alivyo. Nusu moto, nusu moto, nusu moto. Ni kweli alitendewa, napenda jinsi alivyo. Ni kweli imefikia, napenda jinsi alivyo. Niachieni nusu moto, nusu moto. Niachieni nusu moto, nusu moto. Nusu moto, nusu moto, nusu moto. Nusu moto, nusu moto, nusu moto. Nusu moto, nampenda jinsi alivyo, nampenda huwezi zuia, napenda penzi lake. Inaweza kuwa shida sana kumpenda mtu usiyemjua, afu watu uliishi nao sana wakashindwa kukuelewa. Ili penzi milinanigusa, nusu mtu nampenda sana, huwezi zuia penzi langu hata ushindwe kunielewa.
Tambwe, hivi sasa unaweza ukaona, na hivi una uhuru wa kuona kile ambacho unastahili kuona, na imani jicho lako la tatu limefunguka.
Alice, habari yako?
Nzuri.
Usalama upo unatosha kabisa.
Ndio.
Sasa najua kama jambo ambalo nimeleta hapa halitakufurahisha, lakini kama unavyoona mimi katika uso wangu nina furaha
Furaha gani?
kwa sababu nimefanya jambo sahihi kabisa. Unajua kipindi kile nilivyokuletea taarifa za kuhusu ule mganga wa kienyeji ili kutusaidia kutupa uthibitisho kumhakikishia Tambwe kuonyesha kwamba Kinigi ni mchawi. Sasa dawa kashainipa na hivi Tambwe tayari nimeshampaka dawa.
Musa, ni nani alikwambia uende kwa mganga wa kienyeji mchukulie dawa kakaangu?
Nafanya kwa sababu ya kumsaidia Tambwe.
Hapana. Mambo ya kakaangu hayakuhusu wewe.
Nisikilize, ninachokifanya ni kumsaidia Tambwe.
Mambo ya kakaangu hayakuhusu wewe.
Alice, mimi ninachokifanya ni msaada kwako wewe, kwa Tambwe na kwetu sisi wanakijiji.
Hata kama. Kwa nini unapenda ingilia mambo yasiyokuhusu?
Alice, hivi unafikiri nani ataendelea kuvumilia yanatokea katika hiki kijiji?
Musa, mambo ya kakaangu hayakuhusu. Ninachokuomba, shika njia uondoke. Nenda!
Asante.
Nenda!
Unahitaji nikusaidie nini? Kwa maana umenivuta kwenye mto.
Wewe huna uwezo wa kunisaidia, na nimekuja hapo kwa sababu ya kukuonya. Kwa nini uliamua kufanya jambo ambalo lisilowezekana?
Nisikilize nikwambie, nisikilize nikwambie. Kinigi ni mwanadamu, Kinigi ni mwanadamu. Kwa nini mnamsumbua? Kwa nini mnasumbua nafsi yake?
Sikiliza nikwambie, ulifanya kosa kubwa sana, lile dawa ambalo ulimpatia yule kijana, ili Tambwe aweze kutambua kwamba Kinigi ni mchawi. Wakati Tambwe kupendana na Kinigi ni kumsaidia Kinigi ili Kinigi kuokoa maisha.
Haiwezekani.
Sikiliza, hili ni onyo la mwisho ambalo nakuja kupatia. Ukija tena kurudi kufanya ujinga uliofanya, itakuwa mwanzo wa kufanya hizo kazi zako za kiujinga, na nitakuja kuangamiza.
Sawa, nimekuelewa.
Habari yako dada?
Nzuri, za kwako. Vipi?
Dada wewe acha tu. Yaani nimeamini asiyefunzwa na wazazi hufunzwa na dunia. Nilichokiona hadi sasa hivi sijaaminia. Mlikuwa mkiniambia, lakini niliweka masikio yangu ndani pamba. Sikutaka kumsikia mtu yeyote. Na sikutaka kusikia shauri ya mtu yeyote. Na hiyo sio tatizo langu tu mwenyewe. Siku zote vijana tunakuwa tukishindwa kusikia shauri na kuendekeza labda tamaa za macho yetu tu. Lakini muda mwingine zinatupeleka katika njia ambazo sio nzuri. Yaani dada, huwezi amini. Nilichokiona kimevunja moyo wangu. Na haitakuja kutokea tena mimi nikabidhi mtu moyo wangu. Maana maumivu ambayo niko nayo sasa hizi ni makubwa sana.
Kuna nini kakaangu? Mbona sijakuelewa vizuri?
Tatizo langu ni kubwa sana na lizito sana ndani ya moyo wangu, lakini jepesi kwa watu wengine. Dada, nimefika mwisho. Nahisi moyo wangu kuchoka.
Hebu funguka kakaangu, mbona unaendelea kunichanganya?
Kinigi. Kinigi. Dada, Kinigi ni mchawi.
Eh? Kinigi?
Alafu nimeshuhudia kwa macho yangu, na sio historia tena ambazo nilikuwa nikizisikia kila siku. Dada, kila mtu akipenda huwa anashindwa kabisa kusikia la pembeni. Siku zote moyo wenye kupenda uziba masikio kabisa na kushindwa kuelewa. Dada, Kinigi nimempenda kwa moyo wangu, na kwa sasa nimetokea kumchukia kwa moyo wangu, na kuahidi nitakuwa pamoja na wewe. Siamini.
Pole sana kakaangu. Yote haya nilikuwa niliyakwambia, ila hukutaka kunisikia. Haya yote ni sababu ya upendo wangu kwako. Na ungenisikia, haungekutana na Kinigi. Ninachotaka kukwambia, kuwa mbali na Kinigi na endelea na maisha yako.
Ni kweli dadangu, ndio njia pekee ya kuleta suluhisho, na kuahidi nitafanya hivyo, ila naomba unisamehe kwa yote,
Nishakusamehe.
lakini inaniuma sana sana. Niko ndani.
Ni kweli nusu mtu, lakini nampenda. Ni kweli nusu mtu, napenda gisa alivyo. Nusu moto, nusu moto, nusu moto. Ni kweli alitendewa, napenda gisa alivyo. Ni kweli imefikia, napenda gisi alivyo.
Niachieni nusu mutu.
Kaka, kulikoni?
Mambo ni mazito mdogo wangu. Yaani nashindwa hata niongee nini. Unajua kitu ambacho nimekiona ni kizito sana.
Mambo gani ambayo umeona mpaka unalia?
Mdogo wangu, unajua muda mwingine hisia zetu zinatupeleka mahali ambapo sio sahihi. Na maamuzi ya moyo muda mwingine anatupoteza njia. Mapenzi ni kitu chepesi sana ambacho ukikisikia kwa muonekano na kwa mtazamo unaona cha kawaida, lakini kimechukua sehemu kubwa ya maisha ya mwanadamu. Vitu vingine unaweza ukasikia kama story. Ni kweli kabisa inatokea labda hujawahi kupenda, na siku zote aliye na mapenzi ya kweli ndo anayeumia. Nimeshindwa kusikiza marafiki zangu, nimeshindwa kumsikia dadangu, nimekuwa kiziwi cha masikio na upofu wa macho. Kisa Kinigi. Yaani mdogo wangu, unajua kitu kwenye maisha usije ukamwamini mwanamke, na kwenye maisha usije ukapinzana na maamuzi ya moyo wako. Yaani huwezi amini, Kinigi ni mchawi.
Kinigi? Pole sana kaka. Sasa kwa nini usiachane na Kinigi?
Mdogo wangu, moyo wangu bado nampenda Kinigi, na sio tu moyo wangu, lakini aligusa maisha yangu.
Pole sana, lakini nina msaada. Kuna mwanaume ambaye alikuwa akipendana na Kinigi na wakaachana kwa sababu ya matatizo. Mwanaume huyo anaweza kukusaidia.
Unasema?
Ndio hivyo kaka, mwanaume huyo anaweza akawa msaada kwako.
Unamaanisha anaweza kanisaidia
Ndio,
kumpata Kinigi au kuendelea na kuniletea maumivu katika moyo wangu?
anaweza kukusaidia kujua chimbuko la uchawi la Kinigi.
Okay, sawa sawa mdogo wangu, sawa. Asante kwa karibu na mimi.
Na tena kaka, kuna mwanamke ambaye alikuwa anakuulizia, akaniambia kama ana shida yako,
Anaitwa nani?
kama sikumbuki jina yake kabisa.
Sawa, mimi nakuelewa. Acha kwanza tumalize mpango mmoja, au tutaongea baadaye. Sawa?
Sawa kaka, nakusikia.
Sijali.
Kinigi. Sasa hizi.
Salama, karibu.
Asante.
Karibu keti.
Naitwa Benjamin. Mimi ni mdogo wake Tambwe. Alafu nilikuwa na shida kuzungumza na wewe.
Kwani mdogo wake Tambwe kweli?
Ndiyo.
Kwa hiyo ulikuwa unanitafuta nini?
Najua si mageni kwako.
Najua siku zote hizi kaka yangu amfukuzia kimapenzi, lakini nashindwa kuelewa kwa nini unamnyima nafasi.
Kwa hiyo ina maana wewe pia unataka kujiingiza katika mambo yasiyokuhusu.
Si kusema hivyo, lakini tunaweza tukasaidizana tukayaweka yakawa sawa.
Ila kivipi sasa?
Unajua kaka yangu anashindwa kufanya jambo lolote kwa ajili yako, na hata kijiji kizima wanamlaumu sababu yako.
Hivi unajua mimi ni nani?
Kuhusu hilo najua kila kitu.
Unajua nini kuhusu mimi?
Wewe ni nusu mtu,
Unasemaje?
haina haja ya kujua yoyote. Ninachomaanisha, mpe kakaangu nafasi ili tujue la kufanya.
Kwa sasa itakuwa ni vigumu sana, kwa sababu Tambwe kashagundua kila kitu kuhusu mimi, na isitoshi, huu ndio ulikuwa wakati mzuri sana mimi kuwa na mahusiano naye. Sidhani kabisa kama atakuja kubali hili jambo.
Unajua maisha, usikate tamaa wakati hujafanikisha jambo ambalo ulitaka kulifanya, lakini jipe nguvu na matumaini kwa jambo ambalo ulitaka kulifanya, na njoo utafaulu.
Kwa hiyo utanisaidiaje?
Nitakusaidia, nitafanya lolote niwezalo ili nipate kukusaidia.
Nitashukuru sana.
Aya, asante kwa kunipa nafasi.
Asante pia. Kwaheri.
Asante.